Kufanya nini?
Nilikuwa siwezi kulala, muda mwingine mkono unakufa ganzi.
Sasa nini
Nikaenda hospitali nikapiga x-ray, wakaniambia nina gesi upande huu, lakini nikawa naendelea kutumia na maji na mafuta.
Ndio. Ulikuwa unahisi nini kutokana na hilo tatizo kwenye upande wako wa kushoto?
Nilikuwa nahisi kama vichomi.
Kama vichomi.
Ndiyo.
Sasa hivi vichomi unavisikia tena?
Hapana, hamna, hamna kabisa.
Hebu viguse kama vipo. Vipo. Amepona hajapona? Nani amemtendea? Yesu Mwamposa amemponya. Na huyu dada wangapi mmemwona akiwa ameanguka hapa jamani chini? Wangapi walimuona? Nyosha mikono juu. Mnaamini ni Yesu amemtendea, si ndio? Wangapi wanaamini na wenyewe wamefunguliwa? Amen. Mungu abariki. Kama kuna mtu mmoja pia mwingine naye amepokea muujiza wa haraka haraka, kama ulikuwa ni mgonjwa, ulikuwa na uvimbe, hata kwenye simu yako angalia pia, huenda utakuwa umepata muujiza. Amen. Dada, kuna muujiza? Basi watu wa sadaka atamsaidia, naomba msaidie pale.
Hakikisha kama ulikuwa na uvimbe, tazama sasa hivi uvimbe wako, maana utakuwa haupo tena.
Kwa dakika moja tu.
Kama ulikuwa uoni vizuri, tazama sasa hivi utakuwa unaona kabisa. Kama ulikuwa usikii, sasa hivi utaanza kusikia. Kama ulikuwa huwezi kutembea, jaribu sasa kutembea, maana Mungu amekwisha tenda.
Amen. Amen. Nani mwingine amepokea uponyaji?